Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course na kunasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo moja kati ya issue ambayo imekuwa ni ina trendi sana katika mitandao ya kijamii bwana, ni kuhusiana na superstar kutokea hapa 255, na big scenario ni kuhusiana na YFA au Subana season 3. Nikizungumzia YFA nazungumzia ni Young Famous Africa. Hii ni moja kati ya season ambayo of course inafanya vizuri sana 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 kutokana na kwamba superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, yumo humo ndani na ameweza kuonesha ujuzi wake mwingine bora zaidi katika upande wa kuigiza, ukiachana na masuala ya muziki, kwa sababu kwenye muziki tumeweza kumuona anafanya vizuri sana, lakini right now kwenye kuigiza ameingia na anaonekana anafanya vizuri zaidi kutokana na mwitikio wa comments nyingi sana za watu. Wamekuwa wakicomment namna ambavyo ameweza kuigiza, basi ameweza kufanya katika level ya hali ya juu sana, kitu ambacho of course kimeweza kuwavutia idadi kubwa ya watu na kuweza kujikuta wengi wao bwana kuweza kupendezwa kwa asilimia kubwa sana na uigizaji wake, the way ambavyo karakta yake ya kuwa ni mtu wa totos ameweza kuitumikia vizuri kwa asilimia kubwa sana. So ameamua kuweza kureveal hisia zake kwa za namna gani ambavyo anapitia kwa hivi sasa katika kipindi hichi ambacho of course taifa linamshukuru sana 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 kwa kuweza kuonesha talent yake kubwa, lakini pia kuweza kuiwakilisha taifa la Tanzania katika level ya hali ya juu sana kwenye upande huu wa kuweza kuigiza, lakini pia na muziki. Lakini ukija kwenye upande wa familia yake na maisha yake ya ndani ya reality, kuna changamoto kubwa ambayo anaipitia kwa hivi sasa. So kupitia Instagram yake kipande cha Insta story ameweza kuandika ujumbe huu hapa baada ya moja kati ya shabiki yake kuweza kucomment na kuweza kuandika hivi, ambaye ushabiki anaitwa Bing hashtag cat, akaandika hivi YFA is fire, akaweka emoji fulani ya moto, akaandika this season Diamond Platnumz is the star of the season, akimaanisha kwamba Young Famous Africa hii season hii bwana Diamond Platnumz ameweza kufanya vizuri sana na ni star kweli wa hii season. So Diamond Platnumz akaja kucomment na kuandika kama ifuatavyo kwamba humu, akasema huku taifa linakupongeza kwa kuwakilisha vyema nchi, huku nyumbani moto unatokota na block juu, da kazi zetu ngumu sana. Kaeka na emoji ya kuonyesha kwamba ana huzuni kweli kweli. So ameweza kureverse reality yake ya kwamba akiwa nje taifa linampongeza, nchi inampongeza kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini akiwepo ndani ya familia yake basi anapokea block za kutosha, lakini pia anapitia wakati mgumu sana sana sana, haswa kwa mpenzi wake kutokana na karakta ambayo anaicheza. So imekuwa ni wakati mgumu sana kwa upande wake, lakini hakuishia hapo. Kumbuka kwamba kulikuwa kuna mkutano mkuu Dodoma wa CCM ambao of course uliweza kufanyika na wasanii mbalimbali waliweza kutua kipande cha Dodoma pale, na Diamond Platnumz baada ya kutua pale waliweza kuibuka sehemu ya moja kati ya klabu akiwepo yeye, Jux na wasanii wengine wengine au sobana kuweza kufika pale kwa ajili ya kuangalia kazi ambayo anaifanya TID au sobana na kuweza kuenjoy na vitu kama hivyo, kwa sababu TID amehamishia makazi yake Dodoma akiwa anatoa burudani kwenye klabu ambayo inaitwa Talatala Lounge. So baada ya kufika pale of course utaweza kuvibe sana na kuweza kumpongeza TID kwa kuweza kumsurprise, kumpatia posho fulani au soba. Lakini ngoma ya Pipi ambayo of course iliweza kuvuma sana kipindi cha way back ilikuwa inaperformiwa pale na Diamond Platnumz bwana akapewa mic kuweza kuzungumza, akadai kwamba moja kati ya line ya kwamba amemisi sana bebi wake Zuchu. Umeona? So ile line ilikuwa inasema tu I'm missing my baby, lakini yeye akaweza kuweka wazi kwamba I'm missing my baby Zuchu, na hii ni kutokana na scenario ambazo zinatokea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na the way ambavyo amekuwa akizihandle. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.